Deotrafe, kwa upande wako hii ratiba kwanza, wewe Alex anaona kwamba itakuwa ni faida kwa namna moja au nyingine kwa upande wa Young Africans kuendelea kusalia hapa hapa nyumbani, tunaweza kusema kwa hapa hapa Dar es Salaam ambao ndio hasa nyumbani ambako makao makuu ya klabu yalipo. Unadhani aina hii ya ratiba kama inawapa faida Young Africans kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaenda kuathiri pia mbio za ubingwa? Kwa sababu nafikiria kama watafanikiwa, wametoka kwenye mazingira haya, timu labda ndo inaanza kuvurugika sasa hivi, wakapata utulivu, wakaenda kupata matokeo mazuri, unaweza ukaona kwamba mechi hizi tano ambazo wataanza kucheza hapa Dar es Salaam zinaweza kaenda kutoa taswira na kuamua hatima yao ya mbio za ubingwa.
Sioni faida yoyote kwa Yanga kucheza Dar es Salaam.
Okay, sawa.
Sioni hiyo faida. Na kwa sababu gani sioni hiyo faida? Michezo miwili ambayo Yanga wameipoteza kwenye upande wa ligi kuu katika michezo 15 ambayo wameicheza mpaka sasa, wameipoteza wakiwa Dar es Salaam.
Sawa.
Wamepoteza na Azam, Chamazi, wamepoteza na Tabora United pale pale Chamazi.
Chamazi. Chamazi tena.
Ni Dar.
Hadi wakahama.
Hadi wakahama. Kwa hiyo hizi scenario za kuamini kwamba timu zikicheza nyumbani zina uhakika wa kushinda michezo kwa 100% tunapaswa tuanze kuzitoa.
Kuziondoa.
Kwa sababu tunazungumza sasa hivi ligi yetu imeongezeka ushindani.
Okay.
Ligi yetu hakuna timu ambayo inaweza kufungwa kirahisi kama ambavyo watu wengi wanadhani katika vichwa vyao. Watu wengi wanadhani katika picha ya nje ya uwanja kabla ya mchezo haujaanza. Ni kweli kwenye makaratasi Yanga akicheza nyumbani ana advantage kubwa sana ya kupata matokeo ya ushindi. Ni kweli. Lakini hata hawa wapinzani ambao wanakutana na Yanga watakuwa na hayo hayo mawazo kwamba Yanga akiwa cha KMC pale mchezo utakuwa mgumu kwa upande wetu. Tufanyeje ili tuweze kuwafunga. Kwa hiyo sasa hivi timu ambazo watakutana na Yanga watakuwa wana draft mambo yao njia gani ya kuweza kuifunga Yanga hapo hapo katika uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo mazingira ya kucheza nyumbani unakuwa na uwezekano wa juu kupata matokeo mazuri. Lakini haikupi uhakika wa 100% kwamba wewe ukiwa nyumbani basi wewe una uhakika wa kupata matokeo ya ushindi kwa 100%. Kwa hiyo sioni faida ya 100% kwa upande wa Yanga kushinda michezo yote ambayo watacheza katika ardhi ya Dar es Salaam. Kwa sababu hata hiyo michezo 15 ambayo wamecheza ligi kuu, michezo miwili ambayo wamepoteza katika ardhi ya Dar es Salaam na katika uwanja wao wa nyumbani.
Wamepoteza katika ardhi ya Dar es Salaam na katika uwanja wa nyumbani. Kwa mujibu wa Dr. Abdiel Kiungai, hii tano ya nyumbani inaweza isiwe na faida sana.